Kuweza kujadili masuala haya, lakini kwanza mimi naitwa Suleiman Yeri, nataka tuanze kule mahakamani. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Milimani hii leo baada ya kukamatwa jana nyumbani kwake eneo la Naivasha. Mapema leo kulikuwa na hali ya sintofahamu baada ya mbunge huyo kuondolewa mara moja na majasusi na kupelekwa katika eneo lisilojulikana. Kihara alikuwa amezuiliwa kwanza ndani ya gari aina ya Subaru katika eneo la mahakama ya Milimani asubuhi ya leo. Kisa hicho kiliacha familia na mawakili wake wakiongozwa na Ndegwa Njiru na hofu wasijue kilichokuwa kinaendelea. Mwanahabari wetu Akida Kasim yuko pale akiweza kufuatilia kesi hiyo. Nataka tujuze yale ambayo yanajiri katika mahakama hiyo ya Milimani hadi kufikia sasa, mawakili wake wanasema nini? Maanake hawafahamu. Viongozi mbalimbali pia wa upinzani wamefika katika mahakama hiyo ya Milimani. Akida Kasim, kwako, kipi kinajiri kwa sasa hivi?
Hapo mbunge Jane Kihara amefikishwa eneo hili kwa tuhuma za kuhusika na madai ya kuchochea ama kuleta uchochezi katika eneo la Naivasha. Na basi tunaweza kuungana na baadhi ya wananchi ama wanaomwakilisha mbunge huyu waweze kutueleza kamili kinagaubaga haswa ni yapi yanayomsibu mbunge huyu. Na moja kwa moja niweze kuungana na mama utueleze kabisa, je, ni makosa gani aliyofanya mbunge huyu hadi kufikishwa eneo hili?
Asante sana. Naitwa Eunice Mama Soko Murithi kutoka maeneo ya Naivasha, hasa Nakuru County. Sorry? Ningependa kusema kwa siku ya leo ni siku ambayo is a very dark day for women. Kwa uongozi wa kina mama. Kulingana na vile ambavyo mambo haya yameweza kuendelea tangu Mheshimiwa Jane ashikwe jana, ni jambo sana la kuweka hofu. Manake kulikuwa na mkutano pale kwake, alikuwa amewaalika watu ambao wanafanya kazi ya mchanga pale Mai Mahiu. They had a very consultative meeting. It's very unfortunate kwa sababu aliitwa, walikuja pale wakiwa wamekuja na Subaru nyingi sana kama saba, na wakakuja na magari mengi ambao walikuwa wamebeba hadi tear gas, na pale ni boma la mama. So hadi sasa hivi haijabainika waziwazi nini kimefanya Mheshimiwa Jane Kihara kuweza kuwa ameshikwa kwa siku ya leo. Lakini pia asubuhi ya leo tumepata mshangao kwa sababu alipotolewa pale Pangani, pale alipotoka kule kwa DCI kuandika statement, walimleta hapa kotini leo asubuhi, na moja kwa moja hakutolewa, aliwekwa kwa gari tena, Subaru ikaanza tena kuzunguka hapa, na tukuwa tunajua pahali amepelekwa. Isipokuwa ni wananchi hawa waliweza kusema wanataka kumwona mheshimiwa wao, mpaka sasa hivi hatungemuona, lakini lawyers wako ndani pale, amewekwa katika holding ground ya hapa mahakamani, ndiposa waweze kubaini wazi wazi nini kimefanya aweze kushikwa. Na kwa sasa hivi sisi kama wamama na watu ambao tumetoka Nakuru County na Naivasha hasa tunasikia vibaya sana. Mama wetu ni mama ambaye kidogo umri yuko nao, tunasema hivyo, na ni mama ambaye amekuwa akitii sheria, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuwezi tukabaini ni nini imefanya yeye akakuwa ameshikwa. Nashukuru sana.
Na labda alipofikishwa katika kituo cha polisi cha Naivasha, polisi walisema kwamba alishikwa kwa makosa gani?
Kwa majina naitwa Njeri Kahika kutoka Nyandarua County. Mimi ni memba wa DCP. Kwanza kabisa niseme ya kwamba hii serikali mpaka saa hizi hawajakubaliana watamwandikia makosa gani, ndiposa wanamzungusha left, right and center, na tunajua ya kwamba they are only looking for anything that they can get to hold her, because wangekuwa na sababu ya kumshika by now we would have seen the charge sheet. Bado ako kwa holding room, they are still looking for anything to charge her with, and we want to tell the Kenya Kwanza regime, kama makosa ya Mheshimiwa Jane Kihara ni kusema one term, we are all guilty, because pia sisi tunasema mambo ni one term. Kwa hivyo yes, kwa sababu sisi kama viongozi wa hii Kenya hatuwezi tukakuwa tunashikwa kwa sababu ya kusema watoto wetu wanauliwa because our kids are
Naam, bila shaka hao ni viongozi ambao wanafungamana naye mbunge Jane Kihara ambaye alikamatwa hapo jana kwa madai ya uchochezi katika eneo la Naivasha, na hadi kufikia sasa mawakili wake hawajabainisha yuko wapi. Awali alifikishwa katika mahakama hiyo ya Milimani, lakini akaondolewa kwa haraka kutoka kwenye mahakama hiyo, wasijue alikuwa anapelekwa wapi kwa sasa. Lakini tunafuatilia taarifa hiyo, wanahabari wetu wako pale, tutakuwa tunakujuza kwa kina atakapofikishwa mbele ya hakimu ama atakapopandishwa kizimbani kujibu mashtaka dhidi yake, na tubaini kwa kina ni yapi maudhui ya yeye kufikishwa mbele ya mahakama. Tuangazie hili. Maafisa wa polisi